Greda kama greda, kama Mungu atajalia, ni vizuri tukipata greda tukapata na vifaa vingine kwa njia ya mkopo, kwa sababu wataalamu walituelekeza kwamba inawezekana tukakopa. Tukipata milioni 200 tukilipia, kama ni milioni 500 kama alivyoshauri mwenzangu, lakini tukakopa na vifaa vingine. Kama halmashauri, mwenyekiti, kwenye bajeti nafikiri lingekaa vizuri, kwa sababu tukipata greda tu kama greda haliwezi kutusaidia sana, lakini tukipata na viambata vyake ni rahisi. Na mwenyekiti, kwa halmashauri tunaweza tukakopa kwa sababu vinalipika. Tunaweza tukafanya shughuli zetu za ndani, lakini pia tukafanya na shughuli za nje kwenye halmashauri X, kwa mfano Ileje, Momba wakakodi kama tumemaliza shughuli zetu. Ni mkopo ambao unalipika kabisa. Lakini tukisema halmashauri tujikite tu kwenye ununuzi kukamilisha seti ya greda, seti ya miundombinu, ni shughuli pevu bila kuweka na mkopo tukipata fedha za kuanzia.
Tuliliona kwa mapana yake, lakini mwanzo ni mgumu. Yaani jambo kila siku tumekuwa tukilisema, lakini mara nyingi tumekuwa hatuchukui vitendo kuliweka kwenye vitendo. Sasa kamati hii na baraza hili lenu tukufu, manake mmebariki kwa hili sasa tuanze kulichukua kwa vitendo. Ndio maana sisi maoni ya kamati tukaona sasa tushike na kifungu. Kwa hiyo kila siku tulikuwa tunaongea, lakini hakuna mahali ambapo tumeshika kifungu cha kuweza kununua greda. Kwa sasa tumeona tuanze, tuthubutu na tulifanye na tulitekeleze. Kama baraza hili tulipoingia, tuliona miongoni mwa vitu kipaumbele chetu cha kwanza katika kujiimarisha kama halmashauri, lazima tuwe na chanzo cha mapato. Chanzo tunakipata wapi? Tukaona cha kwanza lazima tuwe na vifaa, mitambo hii ya ujenzi ambao hususan ni greda. Kwa unaona greda tukisha kuwa nalo tutakuwa na vyanzo vya mapato mtambuka, lakini tutaingilia wapi? Kwa hiyo cha kwanza tuweke kwenye bajeti hii inayokuja. Lakini tukaona kutekeleza kwa mwaka mmoja hatutaweza. Kwa tumeanza nalo kwenye mwaka huu kwa mujibu wa makubaliano kwenye kamati. Tumeanza katika bajeti hii tunayotekeleza. Kuna kiasi cha fedha ambacho tutakusanya zaidi ya zidio la bajeti. Kile kiwango kitatengwa ili kuweza kutuwezesha kununua greda. Lakini katika bajeti hii ijayo tumepanga kwa tukusanye tena zaidi ili hadi kufika nusu ya bajeti ya mwezi wa 12 katika mwaka wa fedha 21/22 tuweze kuwa na kiasi kizuri au kinachotosheleza kuweza kununua bajeti. Kiukubwa na ukweli uliopo unaokuja, tujifunge mikanda waheshimiwa madiwani. Ile ndio lazima tujiandae.